Kuna academy, tunajua kuna vilabu vina academy, lakini hii pia ni shule, imekuja kiutofauti. Ni shule ya mpira ambao pia kuna ada zimewekwa kwa ajili ya vijana wa kike kwa wa kiume. Unazungumziaje haya mabadiliko ama haya maendeleo kwa klabu ya watani wako wa jadi?
Shida sio kuanza, kuna mwendelezo. Mangapi wameanza, lakini mwendelezo alikuwepo. Yanga wameanza kuanza kujenga uwanja pale pale uwanjani. Likakaa pale karibu miezi mitatu, uwanja ulijengwa. Kuanza issue sio tatizo. Tatizo kuja kuliendeleza. Na Yanga utamaduni wa kuendeleza mambo hawana. Hivi wapo wamekurupuka tu. Lakini tukio hilo halitafanikiwa ninavyojua. Walileta hoi wakati injinia anachaguliwa amesema ule uwanja ndani ya miezi mingapi sio itakuwa tayari ushapasawazisha pale. Grade ikaletwa pale, mpaka ikashika kutu. Sasa Yanga atashawishi kwa jambo lolote? Yanga wana mambo ya miemko. Si umeelewa? Yanga wana mambo ya miemko ya kuchukua mikumbo. Si watu wa plani. Timu wa plani nchini Simba peke yake. Ambao wote wamefanya wamefanikiwa. Yeah. Lakini kuna eti swala ya academy ya vijana hiyo ni hadithi tu. Wameanzisha lakini halitaenda kokote. Maana si watu wa kwenda mpaka mwisho kwenye majambo yao. Ni watu wa kukurupuka kwanza na mambo afu mwisho yanakuwa hayaendi.
Lakini jambo la kupongeza mchungaji kwa hiyo
Hatuwezi kupongeza mpaka tuone matunda yamezalishwa. Tutapongeza hatujafikia hatua kuona uzalishaji ile product ambayo tulikuwa tunaiona itoke pale haijatoka. Hatuwezi siku kupongeza. Tuone product ikitoka tutasema kweli. Product haijatoka, Yanga wanaanzisha mambo hawawezi kuendeleza mpaka mwisho. Ni kuambia swala la uwanja tu. Mpaka grade ikaenda pale. Tena walisema wanapasawazisha tu, walisawazisha. Kwa hiyo sio watu ambao unaweza kuwaamini au kwa hapa zamani. Kwa hiyo issue yao mpaka tuone mpaka mwisho. Kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba na jambo zuri. Mpaka nione wakishazalisha wachezaji, hapo kaanza kuwauza.
Kikubwa huna imani nao.
Sina imani nao kwa ujumla. Maana watu wa miemko. Vitu vingapi wametuambia na havikufanyika. Kwa hiyo leo uniambie eti hilo ndio ataliweza. Kumbuka kuanza kummaintain hawa vijana karibu sio 2000 elfu ngapi. Sema kuwaweka wanayo, uwanja wanao. Kwanza hata nyinyi waandishi mkauliza, nyinyi haya mambo mmeanza. Viwanja vya mazoezi mnavyo? Hao ndio vile vya kudandia vya kwenda kulipia. Cha kwao tu wanalipia. Sasa hao watoto wa watu watawapeleka wapi? Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha wanakurupuka vitu bila kuwa na afadhali angesema Simba kwa sababu Simba na uwanja wake.
Uwanja gani? Bunju?
Leo sema kufanya mazoezi Yanga wanao. Hata kukimbia tu hawana.
Aviktown.
Si uwanja wa watu ule wanakodisha.
Si wanalipa.
Wakidaiwa wanahama.
Si watoto wanalipa kodi, wanalipa ada.
Ndio hicho ninachokueleza. Itakuwa hii italeta shida kwa sababu kuna kipindi itashindwa kulipwa hela, watashindwa kufanya kazi. Kwanza wangeanza na viwanja. Ushauri sasa wa kitaalamu. Wangeanza na viwanja. Viwanja wanavyo karibu vitatu au vinne. Alafu ndio unaingiza tukio hilo la kuzalisha nini? Wachezaji. Unazalisha wachezaji uwanja huna. Si mambo ya maajabu hayo. Angalau au kwa mbali ongeza Simba. Ungesema kidogo wanasema ya mazoezi hata ya kukimbilia. Nasema kufanyia mazoezi wanapo. Wewe sema ya mazoezi kwako huna. Alafu leo unaniambia eti nafungua eti academy. Ni vituko hivyo. Ndio kwamba ni mambo ya kukurupuka. Wangeanza na viwanja au mengine yaje. Inawezekana hawana hela ya usajili labda. Hela za usajili ndio labda hela za usajili hawana.
Uwezekano hawana hela.
Wanataka wachukue kwa njia hizo.
Kwa hiyo wanazitafutia huku.
Inawezekana si mifumo tu, inawezekana ni mfumo hela usajili hamna, tuingie huku, tuje tutoke huku. Kwanza scenario tu haraka haraka. Yanga ana mambo ajabu huyo, acha. Hivi leo unasema mchezaji eti mtoto wa Kitanzania atoe 600,000. Sio utakuja matajiri tu.
600,000 kwa kuanzia, 400,000 ada ya kila mwezi.
Ukisema tu 600,000 watawapata watoto wa matajiri watupu. Wewe mtoto wa Buguruni ana kipaji, mtoto wa Magomeni ana kipaji. Umpele ana hela kulipa 600,000. Hiyo tu kumpeleka tuition hana. Mtoto anakula muhogo mpaka jioni lakini ana kipaji. Je, Yanga wana uwezo wa kumchukua mchezaji wa design hiyo? Hawana, watachukua watoto wa matajiri. Yaani maana yake hapo hakuna unafuu wote waliofanya Yanga. Watachukua watu wenye uwezo. 600,000 sio ndogo kwa watu tunajijua sio Tanzania tulivyo. Watoto wa Kitanzania kumwambia toa 600,000 nje ya shule umlipie mtoto ni matajiri. Hiyo ni kwa mwaka. Si kwa mwaka hiyo.
Kwa mwezi 400,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Hiyo ni shule wanaianzisha academy ya kitajiri. Na watapata watoto wa matajiri. Ila watoto wa Buguruni hawatapata, hao wa Mburahati hawatapata. Kwa hiyo kwa ujumla wanaanzisha vitu kwa kukurupuka.
Yanga hawana plani ya muda mrefu. Leo hii unawaleta Watanzania, unatoa toka kwenye press, unawaambia naanzisha academy, shule ya vipaji, yaani product ya kwenda kuuza baadaye, lakini hata kiwanja kimoja huna. Pesa hiyo unaotoa, unaosema pesa ni nyingi. Mtoto wa Tanzania ambaye atoa 400,000 600,000 kwa mwezi, hiyo hata kwa mwaka vurugu. Hizi shule za kata unaziona hizi ni vurugu, hela tu ya umeme, watu wanagombana huko. Leo unaambia mtoto 600,000 eti umpeleke, ni matajiri. Watoto matajiri ndio wataenda kwenye hizo akademi zao. Kwa hiyo Yanga wana mambo ya kukurupuka, hawakai wakafikiria. Uwanja huna, unataka mambo mengine ambayo huyawezi. Jambo hili Yanga wewe inaanzisha, angeanzisha angalau kwa mbali Simba tungewaelewa. Maana wanasema kukimbilia. Wana uwanja mkubwa tu. Watoto wote kuwamwaga pale, afadhali. Sasa uwanja huna, alafu wanataka kuanzisha academy. Hivyo ni vituko hivyo. Sasa sijajua wewe ratibu hayo mambo nani. Sijui afikiri, sijui ni kitu gani. Kwa ujumla ni kwamba Yanga jambo lao hilo la watoto limefeli.
Kabla lijaanza.
Kabla hajaanza lishafeli. Maana kuna watoto wa Buguruni wanajua mpira, watatoa hizo 400,000 wapi? Plani sasa au mawazo. Mimi nitegemea ningesema hivi. Tutatafuta wachezaji wenye vipaji. Simeelewa? Wangepata wachezaji wenye vipaji, wangewaunganisha pamoja and then watawalipia Yanga Afrika. Sio nataka wewe baadaye utakuja utauza. Ukiuza mchezaji unakata hela yako. Simeelewa? Lakini kusema mtu alipia 600,000 alafu ndo aje. Sasa mtoto wangu asipo achieve kucheza na nimelipia miaka yote itakuwaje? Si ugomvi mwingine huo. Kwa hiyo Yanga mambo yao wanakurupuka, hawakai kwa kutulia. Wakikaa kwa kutulia watatoa majambo ya maana na watu watawaelewa.
Ndio ushauri wako.
Ushauri huo ni ushauri tena wa bure tu. Mimi kwa sababu si nimezunguka duniani nimeona. Yaani unaambia tuna academy, nafunga academy viwanja huna. Na mimi nashangaa taasisi zinakubali. Wasingekubaliwa watawapeleka wapi watoto wao? Au wanataka kuchukua hela za watu? Inawezekana wanataka hela za usajili. Au wanataka hela kufanya mambo mengine. Uwanja huna, unachukua 600,000 ya mtoto mmoja. Na watoto watakaochukua na watoto wa matajiri. Watoto wa maskini wa sisi Buguruni hawataweza kwenda, wataendea vipi? Kwa hiyo wamekurupuka, naweka X hiyo.
Wamefeli.
Wamefeli na hawatafanikiwa kwa hilo.
Ili wafanikiwe, tumalizie kabisa. Ili wafanikiwe wafanyaje mchungaji?
Uchunguzi uliotoa na ushauri wangu si watanzarau. Wala si watu wa dharau. Mbaya zaidi hawaendagi kokote na dharau zao. Siku ile jamaa katuahidi watajenga uwanja. Umeelewa? Ndani ya siku 100 atajenga, yani miezi mitatu. Greda limekaa miezi mitatu imeshindwa kutu, wameliondoa. Uwanja umejengwa mpaka leo. Yanga hapa. Timu ya plani Tanzania ni Simba peke yake. Ndio timu ambayo unaweza kupanga lao jambo ikawa. Mfano, Jeruti ambaye analeta basi liko njiani. Jeruti anasema nitajenga uwanja, ndio uwanja anataka kujenga. Jeruti anasema nitatoa, yani kila kitu kinaenda kwenye mstari. Yanga mambo hawezi.
Unaikumbuka ile back to school iliishia wapi ya mchungaji? Ilikuwa kwenu Simba.
Tukumbushe tofali la Yanga liliishia hapo.
Kwa tunakumbusha.
Jinsi wameisha tofali limeenda wapi tofali?
Si limekamilika?
Tofali la ubingwa likamilike wapi? Yaani wao wanakurupuka kuanzisha mambo, alafu mashiko yanawashinda. Sasa waulize leo mvenda pale kuuliza ile tofali leo la ubingwa mmechanga bei gani? Hakuna kitu. Kwa hiyo Yanga mambo mengi wanakurupuka. Watu ambao wanaweza kufanya mambo kwa usahihi ni Simba Sports Club, timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Asante mchungaji.
Namba 5 upewi tu kwa sababu namba 5 unapewa kwa vyote hivyo.
Kwa vigezo.
Vigezo namba 1, plani ya timu. Mfano mimi nikwambie. Plani ya Simba ni kuja nusu finali, finali klabu bingwa barani Afrika. Plani ya Yanga washachivu. Ipi hiyo? Makundi.
Makundi.
Kwa hiyo unakuta Yanga plani zao na Simba ni ziko tofauti kabisa.